Onyo kwa wanafunzi. Enyi nanyi wanafunzi, epukeni vishawishi, msipende wali nazi na vizuri haviishi. Msiendekeze mapenzi na ukimwi hauishi. Mapenzi changanya shuleni mle ndani pilau. Msidanganywe na chipsi, kitimoto na maini, kachumbari na juisi, figo kwa wingi mezani.
Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kata ya Ijombe wilaya ya Mbeya yamefanyika kwa mafanikio makubwa katika kijiji cha Ifiga, mgeni rasmi akiwa ni diwani wa kata ya Ijombe Mary Mbengale. Katika hotuba yake, diwani wa kata ya Ijombe Mary Mbengale amewasihi wazazi na walezi kutowaficha ndani watoto wenye ulemavu. Pia ameomba wanawake wawe wavumilivu katika ndoa zao.
Tuna watoto wa makundi mbalimbali. Kuna baadhi ya maeneo kuna watoto wetu ni wale watoto wenye mahitaji maalum. Watoto hawa huwa hawapewi fursa sawa na watoto wengine. Sasa kupitia warsha hii naomba niwasihi washiriki wote. Ukiona mtoto wa namna hii yupo kwa jirani yako, hebu ukao mshawishi ili na huyu mtoto ajumuike pamoja na watoto wenzie. Baadhi ya maeneo hawa watoto wamekuwa wakifungiwa ndani, hawapewi haki zao sawa sawa. Lakini naweza nikasema tumeona mfano dhahiri kwamba hawa watoto hata kama unamuona na upungufu wa kiungo fulani, lakini ukimpa fursa sawa na mtoto mwingine, na yeye kuna baadhi ya mambo anaweza akayafanya vizuri kabisa bila kujali ulemavu alionao. Hawa watoto si jukumu la mzazi peke yake, ni letu sisi sote tunaowazunguka hawa watoto huko majumbani kwetu. Baadhi ya jamii wazazi wamekuwa wakikwepa majukumu yao, na watoto hawa unashangaa mtoto ana akili tu nzuri, lakini kwa sababu sisi wazazi tumetengana, hawa watoto hawawezi kupatiwa huduma zao vizuri. Hivyo sasa naomba sisi wanawake tukawe wavumilivu kwenye ndoa zetu, kwa sababu ndoa nyingi sana zinatofautiana. Hatimaye hawa watoto tunawaachia wazazi wetu waliotulea sisi, kwa maana ya kwamba mtoto anaishi na nani? Na bibi. Lakini bibi hajui jinsi ya kumlea mtoto, alishasahau majukumu yale alishayafanya. Leo hii tunampa mzigo bibi. Kwa hiyo naomba kwa umoja wetu sisi wote tuende sasa, kila mtu ashiriki majukumu yake ipasavyo. Lakini pia na ninyi watoto mkae watiifu kwa wazazi wenu. Kuna watoto pia wanakaidi, mzazi akimwambia hiki na yeye ameshika la kwake. Mwanashairi hapa ameimba, nyinyi hayo mambo sio wakati wenu, subirieni muda wenu utakapofika, utayafanya, utachoka na utayaacha. Walianza mababu na mabibi toka wahenga na waenguzi. Kwa hiyo sisi tunarudia tu, hakuna jipya linaloendelea. Haya yote tangu awali yalikuwepo. Kwa hiyo sasa sisi watoto tuendelee kuzingatia hayo.
Naye mratibu wa mafunzo kutoka TGNP Mtandao Deogratias Temba amesema.
Kwa majina naitwa Deogratias Temba, ni mwezeshaji kutoka TGNP hapa katika kijiji cha Ifiga, kata ya Ijombe, halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Leo tumekutana na wanakituo cha Taarifa na Maarifa ambao wamekutana mahali hapa kwa ajili ya kuandaa maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo kila mwaka yanasherekewa tarehe 16 mwezi wa 6, na wao wamerudisha nyuma kidogo, wamefanya leo tarehe 15 kama sehemu ya kusherekea mafanikio ambayo yametokana na harakati za ukombozi wa watoto au utetezi wa watoto hapa Tanzania na hususan kwenye kata yao. Lakini pia wamefanya bunge la jamii. Ndani ya maadhimisho yao kuna bunge la jamii. Ili bunge la jamii ni sehemu ya wao wananchi kukaa na viongozi wao na wananchi wengine wote kujadili na juu ya changamoto ambazo zinawazunguka lakini pia kuzitafutia ufumbuzi namna ambazo wanaweza kuziondoa. Kwa hiyo kama tulivyoona hapo nyuma, wakati ule bunge hili limeenda kama kwenda kuwafanya wananchi wenyewe wafanye maamuzi juu ya changamoto ambazo zinawazunguka, lakini kwa kushirikiana na viongozi wao. Pamoja na kwamba serikali inafanya kazi kubwa sana kutatua changamoto za wananchi, lakini lazima wananchi watambue nafasi yao. Kwanza watambue tatizo likoje, alafu watambue nafasi yao katika kutatua tatizo, lakini pia watambue kwamba wao pia wana wajibu wa kushirikiana na viongozi wao kwa pamoja katika kutatua changamoto. Ndio maana walifanya bunge la jamii hapa. Lakini pia mwaka huu tuna kauli mbiu ya kwamba ni lazima tuwalinde watoto wa kike, watoto wote dhidi ya ukatili wa kijinsia kupitia mitandao au kupitia vifaa vya kidigitali au vifaa vyote vya mawasiliano. Na hapa amejadili sana, na Mheshimiwa Diwani pia amezungumza juu ya kuwalinda watoto dhidi ya mitandao ya kijamii na kuhakikisha kwamba watoto hawafanyiwi ukatili wa kijinsia, picha za udhalilishaji zisambazwe kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia watoto wanapotumia mitandao ya kijamii au wanapotumia vyombo vya mawasiliano, basi walindwe ili au wasipewe mazingira ya kutumia picha ambazo zitakwenda kuwadhalilisha au kuwafanya waharibike, wasiwe wazazi wazuri wa baadaye.
Mwenyekiti wa vituo vya taarifa na maarifa Flora Mlowezi amesema wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia.
Naitwa Flora Matias Mlowezi, ni mwenyekiti wa vituo vya taarifa na maarifa halmashauri ya Mbeya. Natokea kwenye kituo cha taarifa na maarifa kata ya Ijombe. Nashukuru Mungu kwamba leo tumefanya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Lengo letu kubwa lilikuwa ni kuikumbusha jamii juu ya masuala ya haki za watoto, lakini pia suala la masuala ya ukatili yanapotokea kwenye jamii ni namna gani yaweze kuripotiwa yasiwe kificho. Na tumefanikiwa, naweza kusema kwa 100% kwa sababu ni mara chache sana watu kujitokeza, kwa sababu kama leo hivi tulitarajia kwamba watu wangekuwa yani tangazo wangetangaza watu wangekuja wengi zaidi, lakini kwa maana ya ujumbe na elimu, maanake wanasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Wanawake walikuwepo na watoto pia wamesikia, manake wao hawana mtetezi, wao ndio wenye ndio wahanga. Kwa hiyo kwa leo wameshajua sehemu ya haki zao, lakini ni wapi walipoti kama itatokea ukatili. Na lakini kikubwa ambacho tumekiona ni kwamba matukio ya ukatili mara nyingi yanatukia au yanafanyika kwenye familia, na hivyo hata wanaofanya ukatili jamii huchukulia kwamba labda wapatane na nini, lakini watoto kimsingi wanatakiwa kulindwa. Ni vitu vingi ambavyo jamii imejifunza, hata mimi vingine nimejifunza pia hapa.
Aidha, Cosmas Yotam amesema kupitia maadhimisho hayo wamejifunza mengi.
Jina naitwa Cosmas Julius Yotam, ni mkazi wa kijiji cha Ifiga, vile vile ni mwanajamii kwa ajili ya maendeleo ya Ifiga, maana wanasema vijana ndio nguvu kazi. Kwa sherehe hii ya leo nimeona iko vizuri sana, ipo vizuri sana, maana imeleta changamoto, kitu ambacho tulikuwa hatukijui leo tumekijua. Kwa hiyo nilikuwa nawashukuru sana waliotuletea sherehe hii hapa, ili na sisi wanaifiga tupate kuelewa kwamba kumbe kuna mambo kama haya yanatendeka, ingawaje tunayasikia, lakini tulikuwa hatupati nguvu sana kufuatana na kusema hawa watu ambao wamepewa hii kazi walikuwa mara nyingi tulikuwa hatuelewi kwamba wanaendesha vipi, lakini kwa leo kufuatana na unyanyasaji na matukio ya kijinga yaliyofanyika na wenzetu wawe wanaume wanawake, leo watu wameelimishwa.
Licha ya elimu kutolewa, lakini baadhi ya wazazi na walezi wakiwafanyia vitendo vya ukatili watoto hususan walio pembezoni mwa mji. Kutoka hapa Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.